Nitashangaa sana kama utasema wewe ni creator afu uzifahamu hizo website nne. Website ya kwanza ni Adobe Podcast. Adobe Podcast ni website ambayo unaweza ukaitumia kusafishia sauti yako, especially kama umerekodi video au umerekodi sauti na ikawa ina sauti ya kelele nyingi au chenga chenga nyingi. Unaweza kutumia hii website kwenda kuupload hiyo audio yako na ikasafishwa na ikasound vizuri sana. Na kitu kizuri ambacho nimependa ni kwamba haijalishi umetumia mic gani kurekodia hiyo sauti. Website ya pili ni Flaticon. Hii ni website ambayo unaweza kuitumia kupata PNGs za resources mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia katika video zako, katika design zako mbalimbali. Website ya tatu ni Mixkit. Hii ni website ambayo unaweza kuitumia kupata sound effects mbalimbali au background music ambazo unaweza kuzitumia katika video zako. Tunavyofahamu kwamba ukitaka video yako iwe na tension na iweze kuwa interesting, utatakiwa utumie sound effects ambazo zina quality nzuri na ambazo sio common sana. Website ya mwisho ni Pixabay. Pixabay ni website ambayo unaweza kuitumia kupata stock videos na stock images ambazo unaweza kuzitumia katika projects zako. Website ipi ambayo nimeiacha ambayo unahisi kwamba creator mwingine anatakiwa kuifahamu? Na make sure una share hii video kwa creator yoyote ambayo unahisi azifahamu hizo website ambazo ni very common kwa creator yoyote.